Haleluya, haleluya. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Mpendwa wangu, ninakusalimu kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Karibu katika mkate wa asubuhi ukiletwa kwako nami Imani Oscar Katana, na tumshukuru Mungu. Twakubariki wewe uketie kwenye kiti cha enzi, Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye mamlaka, wewe ambaye haufananishwi na haulinganishwi na chochote. Asante kwa ajili ya siku hii njema ambayo umetupa, twajikabidhi mikononi mwako tena. Imekupendeza Bwana tusikie neno lako asubuhi kabla ya kuianza siku yetu. Katika jina la Yesu, libariki neno hili e Bwana, likawe na nguvu ya kubadilisha maisha yetu. Tunaomba tukiamini kwa Kristo Yesu Bwana wetu, amen. Mpendwa wangu, tunaendelea na mfululizo wa somo letu, vichocheo saba vya kufanya maombi yako yajibiwe upesi. Mambo saba yanayosababisha maombi yako yajibiwe upesi. Huenda umekuwa na maombi muda fulani na unaona maombi hayajibiwi mpaka unafika mahali unaona kabisa kana kwamba Bwana hasikii kuomba kwako. Kwa neema ya Mungu, Roho Mtakatifu ametufunulia tueleze mambo saba yanayoweza kufanya maombi yako yaende kwa haraka. Tulianza namba moja kuangalia kuomba sawa na majira na nyakati za Mungu. Lakini pia tuliona vile ambavyo ni muhimu kuzaa matunda. Unapomzalia Mungu matunda, unafanya maombi yako yajibiwe kwa haraka. Namba tatu, tuliangalia vile ambavyo unaomba sawa na neno lake. Ukiomba sawa na neno lake, unachochea maombi yako yajibiwe kwa upesi. Namba nne, leo ni kusamehe na kuachilia. Kusamehe na kuachilia. Wapendwa katika Kristo Yesu, ukweli ni kwamba Mungu wetu hapendezwi na watu wasiosamehe. Ukweli ni kwamba kusamehe ni dhambi isiyosameheka mbele za Mungu. Kiwango unataka Mungu akusamehe na kukuangalia kinategemea namna ambavyo na wewe utawasamehe wengine. Neno la Mungu liko wazi, usipowasamehe wengine nawe hauwezi kusamehewa. Kwa Injili ya Mathayo Mtakatifu sura 11 mstari wa 25 hata 26. Neno la Bwana linasema, nanyi kila msimamapo kusali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Mwinjili Mathayo anarekodi habari hii Yesu anaposema msimamapo kusali. Unapoingia kwenye maombi na haujamsamehe mtu, Biblia inasema na wewe upate nafasi ya kusamehewa. Unaweza kujua mtu usiyemsamehe huwezi kumsikiliza. Maana yake usiposamehewa na Bwana, Bwana hatasikia maombi yako, na kama hatasikia hawezi kuyajibu. Na kuja mbele za Mungu, umekwazana na mume wako, umekwazana na mke wako, hutaki kutengeneza na yeye, hutaki kuachilia, unakuja mbele za Bwana unasema Mungu akusamehe. Kanuni ya msamaha inaanza na kusameheana na mliyekoseana. Umemkosea mtu, omba msamaha kwa mtu huyo, tengeneza na huyo mtu. Imeandikwa katika kitabu cha Mathayo 5:22 mpaka 24, asa bali mimi nawaambieni, kila mtu amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako ukapatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka. Ndiyo maana watu wengi wanaona hawaoni matokeo ya utoaji, hawaoni matokeo ya maombi yao, ni kwa sababu kuna vitu vya namna hii.
Ambavyo mtu anashindwa kuangalia, unashindwa kusimama kwa nafasi yako, unashindwa kutembea kwa nafasi yako vile Mungu anavyotaka. Mungu anachokitaka kwako, samehe, achilia. Unapokuja mbele za Bwana usije na mizigo ya watu. Unapokuja mbele za Bwana uwe umesamehe. Anasema hata kama umetoa sadaka, hiyo sadaka uliyoitoa mbele ya watu, hakikisha kwamba una mtu una neno juu yake, kapatane naye kwanza, kapatane naye kwanza, ndipo uje umtolee Bwana sadaka. Lakini mtu unamtiti na watu, una ugomvi na watu, unataka kumtolea Bwana sadaka ili ajibu maombi yako. Nataka nikwambie hivyo ni vitu vinavyochelewesha maombi yako, uchungu usio na sababu. Ninamkumbuka dada mmoja ambaye alikuwa na uchungu na mama yake wa kambo. Mama yake wa kambo alivyomlea, hataki kumsamehe, hataki kumwachilia, anakumbuka mabaya. Basi alikuwa na mambo anayaomba na Bwana hajibu. Akaendelea kuomba na kufunga, Mungu akamwonea huruma, akamletea picha ya mama yake wa kambo vile alivyomlea. Bwana akamuuliza, unamchukia huyu mama, haukula chakula chake? Asema nilikula. Unamchukia huyu mama, haukunywa maji yake? Nilikunywa. Unamchukia huyu mama, hakukuvisha nguo? Alinivisha. Akamletea na picha jinsi yule mama alivyo drive gari yake kumpeleka anapoanza form 1. Kagundua kwamba uchungu hautokani na ubinadamu, uchungu unatokana na shetani, ili maombi yako yachelewe kujibiwa. Wewe mwenye uchungu na baba yako, uchungu na mama yako, nataka nikwambie hicho ni kigezo cha kuchelewesha maombi yako kujibiwa. Nisikize vizuri, mtu wa Mungu, hata kama hajachangia kukulea, hata kama hajawekeza chochote kwenye maisha yako, mimi nataka nikwambie amewekeza sehemu ya uhai wake, yani mbegu zake kwako. Unapaswa kuthamini hiyo, maana hiyo ni kubwa kuliko vyovyote. Kusingekuwa na hiyo mbegu, yamkini usingekuwepo. Ile tu kwamba amekuzaa, hata kama ulitelekezwa kwa vyovyote vile, ondoa uchungu ili maombi yako yajibiwe. Kuto kusamehe kunazuia maombi yako kujibiwa, kunachelewesha maombi yako kujibiwa. Waibrania 12:14, tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Tafuta utakatifu na kuwa na amani, amani na watu wote. Asiweko mtu ambaye amsemi, asiweko mtu ambaye unamchukia. Biblia inasema unavyofanya hivyo ndipo utamuona Bwana. Wengi wanafikiri utamuona Bwana siku atakapokuja. Utamuona Bwana kwenye kazi yako, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye familia, pale utakapotafuta amani na watu wote. Kanuni iko hivi, huyo unayemchukia huenda ndo aliye na baraka zako, kwa sababu baraka za Mungu huwa zinapita kwa watu, na baraka za Mungu zimepitia kwa watu ambao huna amani nao. Kwa hiyo majibu yako yatakuwa yako tayari, ila kwa sababu umejenga uadui na watu, watashindwa kukuletea baraka zako kwa sababu ya ukigo uliowekewa, uliojiwekea wa hasira na kuchukiana na watu. Siku ya leo chukua hatua, mpendwa wangu, omba msamaha, patana na ndugu yako, chukua simu yako, piga kwa neno hili, hata kama alikuwa hapokei simu leo, Bwana atakusaidia. Tengeneza na ndugu yako. Maisha yetu hapa duniani si marefu, ni mafupi. Tengeneza maisha yako, tengeneza na watu wa Mungu ili maombi yako yaweze kujibiwa. Ninakutakia baraka za Mungu, ninatamani Bwana akujibu. Ninakubariki sawa na Zaburi ya 20. Bwana Mungu wa Yakobo akujibu, akuinulie msaada kutoka patakatifu pake. Azikumbuke sadaka zako zote na akupe haja ya moyo wako. Mungu na akubarikie siku ya leo. Bwana na akufanikishe. Bwana na akupe nafasi ya kupatana na ndugu yako. Bwana akupe nafasi ya kutengeneza ili maombi yako yapate kujibiwa. Mpendwa wangu, tunaendelea na maombi yetu ya siku 7 ambayo tunaomba habari ya Roho Mtakatifu.
Yesu anasema, je, Baba hataacha kuwapa Roho Mtakatifu wale wamwombao? Tunatamani kupindua ulimwengu mwaka huu wa 2025, kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo siku hii ya leo tunaendelea na maombi ya kuendelea kumlingana Roho Mtakatifu. Nawe unaweza ukaungana nasi kwa kufunga. Kama umechelewa leo, unaweza ukaanza kesho. Na tunayo semina ambayo inaendelea kwa njia ya grupu yetu ya WhatsApp, na tunayo semina ambayo itaanza mapema kabisa siku ya Ijumaa kanisani, siku ya Ijumaa mpaka siku ya Jumapili tutakuwa na semina ya Roho Mtakatifu. Nikukaribishe kama uko maeneo ya Kigamboni, Dar es Salaam, karibu sana uweze kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, uweze kupokea ndimi za moto. Itakuwa ni siku tatu za moto kweli kweli, na ndio maana tumeanza maombi yake mapema. Nakukaribisha sana na ninakutakia baraka za Mungu aliye juu. Ikiwa unabarikiwa na masomo haya na ungetamani kutoa sadaka yako ya kumshukuru Mungu, basi unaweza kutuma sadaka yako 0752 35 21 16, au unaweza ukataka akaunti ya benki au lipa namba, vyote hivyo vinapatikana. Unaweza ukatuma ujumbe nami nikakutumia ili uweze kushiriki kwa sadaka zako. Mungu wa mbinguni na kubariki, Mungu wa mbinguni na kutendee mema. Ni wetu ni moto ulao barikiwa.